Zanzibari, na hili ni dimba la Amani Complex, dimba ambalo siku ya leo tunatarajia kushuhudia mchezo wa nusu fainali katika mashindano ya Muungano Cup. Nikwambie tu kwamba mchezo huu unawakutanisha wababe wa soka kutoka Tanzania bara. Hapa namaanisha klabu ya Azam FC dhidi ya wananchi Young Africa. Maneno yamekuwa mengi, kila mtu akizungumza lake, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani kwenda katika hatua ya fainali kati ya Young Africa dhidi ya Azam FC. Kama ulivyoweza kuona tokea mwanzo tulivyokuwa tunakuletea update zetu, kama unavyoweza kuona hali iko vizuri kabisa, pichi inaruhusu inyeshe mvua ama isinyeshe mvua. Hapa lazima apatikane mtu mmoja ambaye atawakilisha kwenda katika hatua ya fainali. Jana tulizungumza na baadhi ya viongozi wa Azam wakisema kwamba huu ni mchezo mkubwa na unapokutana na Young Africa hakuna kitu ambacho kinashindikana. Wao kama timu wamejipanga vizuri. Hata ukisikiliza maneno ya Hashim Ibwe, yeye anaamini kwamba Azam FC wataweza kutoa ubingwa huu, lakini ili watwae ubingwa huo inabidi wamfunge Young Africa na watinge hatua ya nusu fainali. Angalia hali halisi ya dimba la Amani Complex hapa visiwani Zanzibar. Mimi nitakuwa shuhuda wa kushuhudia nani kutinga hatua ya fainali kati ya wale wababe kutoka kule Mbagala, Mbande, Chamazi na wakali kutoka pale katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na maanisha Kariakoo. Angalia hali halisi ya uwanja huu namna ambavyo unavyopendeza, na hapa ndipo ambapo akina Faisal Salum, akina Pacome Zouzoua na wachezaji wote wataweza kuonyeshana ubabe nani kutinga hatua fainali. Mimi jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo yuko director Heze ambaye yeye anahakikisha kila kitu na ripoti zote kutokea huku utakuwa unazipata kupitia Dost Media. Cha kufanya ni kimoja tu, kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wetu, basi tunakuomba subscribe, share, like na uandike comment ili uweze kushuhudia update zote na matukio ambayo tutakayokuwa tunakuwekea kupitia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tutatumia Dost Media TZ, YouTube kule tutatumia Dost Media na sehemu zingine zote huko kote tufuatilie. Angalia hali halisi ya dimba hili ambalo leo wanaume 22 watapapatuana.